Hola mi amigo de bienvenida en los deportes. Haya ni maneno ya Kihispania ambayo yanakuambia habari rafiki, karibu kwenye michezo. Ndugu yako wa karibu Tenson Po, niko hapa kupitisha kwenye kile ambacho kinaendelea kule World Cup Qatar 2022, na leo nataka nikupitishe kwenye urafiki wa dhahabu ama urafiki wa heshima, urafiki wa damu uliopo kati ya Lionel Andres Messi ama La Pulga dhidi ya Rodrigo Javier de Paul, kiungo ambaye anakipiga kunako klabu ya Atletico de Madrid pale nchini Hispania. Hawa wawili ni wa Argentina ambao wote wanakipiga kwenye kikosi cha Argentina kilichopo kwenye michuano ya kombe la dunia Qatar 2022. Sasa huyu Rodrigo Javier de Paul wengi wanamfahamu kama unofficial bodyguard wa Lionel Messi. Vyombo mbalimbali vya habari vinaripoti juu ya ukaribu wake na Lionel Messi awapo uwanjani na hata wakiwa nje ya uwanja. Nimekuwekea picha na baadhi ya video ambazo zinamuonyesha Rodrigo de Paul akiwa karibu zaidi na Lionel Messi. Aliwahi kusema ni heri ukaleta masihara na mke wake, lakini sio kuleta masihara na Lionel Messi. Lakini pia aliwahi kukaririwa akisema kucheza na Messi uwanjani ni bahati na ni kama unacheza turka. Turka ni mchezo wa karata ambao unapigwa sana pale Argentina. Ukimtazama Rodrigo Javier de Paul ambaye amekuwa karibu na Messi wakiwa kwenye mazoezi, wakiwa kwenye mechi, hata wakiwa kwenye mitoko ya kawaida ya kisports ama ya timu, bado Rodrigo de Paul anakuwa karibu na Lionel Messi. Na kupitia ukurasa wa The Athletics aliwahi kuzungumza De Paul akasema anajali zaidi kuhusu Messi na anajua pia Messi anajali zaidi kuhusu yeye. Rodrigo de Paul akasema pia nje ya uwanja wao wako karibu zaidi, kwani pia wamekuwa na utani wa hapa na pale. Rodrigo de Paul Javier, moja kati ya viungo shoka zaidi ambao wameamua kuyatoa sadaka yao maisha pale uwanjani kwa ajili ya La Pulga Lionel Messi. Taarifa zote kuhusu World Cup pamoja na mambo ambayo yanaendelea utazipata hapa hapa Habari Maalum TV. Tusaidie kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila kitu ambacho tunakuwekea. Hii ni kubwa ndugu.